إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, khutba iliyopita ilieleza umuhimu wa dhikrullah, kumtaja Allah azza wa jalla mara kwa mara. Pia khutba ilielezea faida moja katika faida za kumtaja Allah azza wa jalla, ambapo ni mtu anayemtaja Allah anajikinga na shetani. Dhikrullah inamkinga mwenye kumtaja Allah, inamkinga na shetani. Hii ina maana kwamba asiyemtaja Allah, anayepuuza kumtaja Allah, shetani analazimiana na mtu huyo. Walihadha yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, waman ya'shu an dhikri rrahman nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Allah anasema anayepuuza kumtaja Allah tunampelekea shetani, shetani analazimiana naye, anakuwa ni rafiki yake. Waman ya'shu an dhikri rrahman nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah katika aya hii anasema shetani huyu yamna'uhu min al-halal wa yab'athuhu ila al-haram wa yanhahu 'ani at-ta'a wa ya'muruhu bil ma'siyah. Shetani huyu akimlazimu mtu anamkataza halali, anamwamrisha na kumpeleka kwenye haramu, anamkataza taa na kumwamrisha maasiya. A'adhana Allahu wa iyyakum minash shaitani rajim. Faida ya pili katika faida za kumtaja Allah, Sheikh Abdul Razzaq Al-Badr katika kitabu chake ameelezea faida hizo kidogo tu zaidi ya zile faida za Ibn al-Qayyim rahimahullah fil Wabil as-Sayyib. Idhan, faida ya pili katika faida za kumtaja Allah, anna dhikra Allah ta'ala yujlibu lilqalbi dhakir arraha was-surur wal-farah. Kumtaja Allah huuletea moyo furaha na raha. Mtu anayemtaja Allah anapata katika moyo wake furaha na raha, lakini pia anapata utulivu katika moyo wake. Walidhalik yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Wale ambao wanaamini na nyoyo zao zinatulizana kwa imani zao, watatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Fahamuni kwamba kwa kumtaja Allah nyoyo zinapata utulivu. Idhan hii ni faida ya pili. Lakini pia Kumtaja Allah, ndugu zangu Waislamu, ndiyo chakula cha moyo. Moyo chakula chake ni kumtaja Allah, na mtu kama hamtaji Allah moyo wake unakuwa na njaa, hauna chakula. Kama vile mwili unavyohitajia chakula, ndiyo moyo wa mtu unavyohitaji kumtaja Allah azza wa jalla mara kwa mara. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqulu adh-dhikru lilqalbi mithla al-ma'i lis-samak. Adh-dhikru lilqalbi mithla al-ma'i lis-samak. Kumtaja Allah kwa moyo ni kama maji kwa samaki. Samaki wanahitajia maji, idha ndiyo moyo unavyohitajia dhikrullah. Adh-dhikru lilqalbi mithla al-ma'i lis-samak. Thumma qala rahimahullah, fakaifa yakunu halu samak idha faraqa al-ma, hali ya samaki itakuwaje akikosa maji samaki? Idhan adh-dhikru lilqalb mithla al-ma'i lis-samak, fakaifa yakunu halu samak idha faraqa al-ma. Faida ya tatu katika faida za kumtaja Allah, kathratu dhikrillahi ta'ala amanun minan nifaq. Kukithirisha na kumtaja Allah sana ni kusalimika na unafiki. Kathratu dhikrillahi ta'ala amanun minan nifaq. Tumesema katika khutba iliyopita kwamba mara kwa mara aya nyingi Allah anazoamrisha kumtaja Allah anasema mtajeni Allah sana. Hasemi mtajeni Allah bali kathiran. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allah dhikran kathira, mtajeni Allah sana. Idhan kathratu dhikri llahi ta'ala amanun minan nifaq. Kukithirisha na kumtaja Allah sana ni kusalimika na unafiki. Wanafiki walikuwa wakimtaja Allah lakini kidogo, hawakuwa wakimtaja Allah sana. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Innal munafiqin yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Wanafiki wanajaribu kumdanganya Allah, Allah anawarudishia madanganyo yao. Wa idha qamu ila salah qamu kusala, wakisimama kwa ajili ya sala wanasimama hali ya kuwa ni wavivu. Yurauna nnas, wanawaonesha watu sala zao. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, hawamtaji Allah isipokuwa kidogo tu. Kwa hiyo ili kusalimika na unafiki ni kumtaja Allah sana. Kathratu dhikri llahi ta'ala amanun minan nifaq. Ka'b ibn Malik الصحابي الجليل رضي الله عنه يقول من أكثر ذكر الله تعالى برئ من النفاق. Mwenye kukithirisha kumtaja Allah mtukufu anaepukana na unafiki. Man akthara dhikra Allah ta'ala bari'a minan nifaq. Kwa hiyo kwa nususi hizi ndugu zangu Waislamu, ni lazima kila mmoja katika Waislamu amtaje Allah mara kwa mara, amtaje Allah sana. Kila dhikri, adhkaru sabah, adhkaru almasaa, adhkaru dukhuli almasjid, dhikri za kuingia msikitini, za kutoka msikitini, za kwenda wapi, kila dhikri zilizoitwa tunatakiwa tumtaje Allah kwa dhikri hizo. Ndugu zangu Waislamu, vitabu viko vingi. Soma Hisnul Muslim. Kuwa nyumbani kwako una Hisnul Muslim, unasoma adhkar na dua ya kila mahali tuliyowekewa na Mtume sallam, ili uepukane na unafiki. Idhan qillatu dhikri llahi ta'ala min alamati nifaq. Kumtaja Allah kidogo ni katika alama za unafiki, na kumtaja Allah sana ni kusalimika na unafiki. A'adhana Allah wa iyyakum minan nifaq. Alhamdulillahi rabbil alamin. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, jumhurul ulama, maulama wengi wanasema kwamba sunna katika dhikrullah ni kumtaja Allah kwa siri.
Jumhurul ulama yaqulun min as-sunna dhikrullahi sirran, kumtaja Allah kwa siri. Sema hii ni aqrabu ila al-ikhlas wa ab'adu min ar-riya. Kumtaja Allah kwa siri kuko karibu zaidi na ikhlas, kumtakasia Allah azza wa jalla ibada hiyo, na iko mbali na riya kumtaja Allah kwa siri. Isipokuwa takbirat za Eid na ayamu tashriqi thalatha, hizi sunna ni kusemwa kwa nguvu. Takbira zile zinazoingia mwanzo wa Dhulhijja, pia kuanzia pale mpaka siku ya Eid al-Adha na ayamu tashriqi thalath, kuna adhkar. Takbirati zile sunna ni kuletwa kwa nguvu. Sasa je, ni sunna kuleta takbira hizi za Eid kwa pamoja kama tunavyofanya? Je, ndiyo sunna kuleta kwa pamoja msikiti mzima takbiratul Eidain? Je, ni sunna kuzileta kwa pamoja? Al-Allama Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala katika risala yake Al-Mufid fi Majalisi Shahri Ramadhan, katika risala hii Sheikh rahimahullah ameweka mlango, unwani yake babu salati al-Eid wa fadlu siyami sitti min Shawwal. Ameweka mlango huo, salatu al-Eid wa fadlu siyami sitti min Shawwal. Katika mlango huu wake wa risala hiyo, katikati ya mlango huu anasema Sheikh rahimahullah, wa min jumlati dhikri al-mashru', ni katika jumla ya dhikri kumtaja Allah ambako kunatakiwa katika sunna. Wa min jumlati dhikri al-mashru', ni katika jumla ya dhikri ambazo zinatakiwa katika sunna. At-takbirat al-mutlaqa wal-muqayyada, ni takbir mutlaq na muqayyad. Qala kama dallat ala dhalika as-sunnatu al-mutahhara wa amalu salaf. Takbir mutlaq ni zile zinazoanzia mwanzo wa Dhulhijja, zinazosema barabarani, madukani, sokoni, mtu anatoa takbiri hizo mutlaq. Muqayyad zile zinazoletwa baada ya sala za faradhi. Hizi ndi katika dhikr ambazo ni sunna, tena kuzisema kwa sauti kubwa. Thumma qala rahimahullah, wa sifatu takbir, sifa ya takbira hizi zaidi. Wa sifatu takbir anna kulla muslimin yadhkuru Allah li nafsihi mufradan, kila muislamu anamtaja Allah peke yake. Kila muislamu, anna kulla muslimin yadhkuru Allah li nafsihi mufradan, kila mmoja anasema takbira hizo peke yake. Thumma qala wa yarfa'u sawtahu hatta yasma'ahu an-nasu liyaqtadu bihi, ainue sauti yake mtu ili watu wamsikie na wao wamfuate katika takbira hizo. Kila muislamu aseme peke yake takbira zile za Eid, kila muislamu. Kisha akasema amma takbiru aljama'i almubtada, ama takbira za pamoja zilizozushwa. Amma takbiru aljama'i almubtada, ama takbira za pamoja zilizozushwa. Qala التكبير الجماعي المبتدع بأن يرفع جماعة اثنان فأكثر الصوت بالتكبير جماعيا أو جميعا بصوت واحد وبصفة واحدة، فهذا العمل لا أصل له فهو بدعة. Ashikh anasema hivyo. Ama takbira ya pamoja iliyozushwa, akaelezea takbira ya pamoja ni ipi? Ni kuinua sauti kundi la watu kuanzia wawili na zaidi, wakainua sauti zao kwa takbira moja, kwa sauti moja na kwa sifa maalum. Amali hii ni mubtada, la asla lahu, Haina msingi wowote, wala dalila alayhi, fahuwa bid'atun fi sifati at-takbir ma anzala Allahu biha min sultan. Anamalizia hivyo Sheikh bin Baz rahimahullah, kuleta sauti ya pamoja katika takbira hizi za Eid na ayamu tashriqi thalatha, kuzileta kwa sauti moja, kwa sifa moja, na kwa sauti moja, kwa sifa maalum, tena kwa nyimbo za kisufi sufi. Hili jambo halina asli, halina dalili, kwa hiyo ni uzushi. Allah hakuuteremshia dalili yoyote. Sio msikiti huu, ni misikiti mingi duniani. Misikiti mingi duniani inaleta takbira zile kwa pamoja, tena kwa anashid za nyimbo za kisufi. Ni uzushi ndugu zangu Waislamu. Allah anatajwa, Allah anatajwa, kila mmoja aseme peke yake Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Hakadha. Hii ndiyo sunna. As-salaf hawakuwa wakiimba imba namna hiyo dunia nzima. Sauti ile ya kuimba ni dunia nzima, illa man rahimallah. Sivyo. Sheikh bin Baz rahimahullah anaendelea kusema katika fatwa zake, qala at-takbiru al-jama'i la asla lahu wala dalila alayhi fahuwa bid'a. Takbira ya pamoja haina asli wala haina dalili, kwa hiyo ni bid'a. Akasema fakaunuhum yarfa'unahu, yarfa'una jami'an wa yukhfiduna jami'an, wanainua sauti zao kwa pamoja na wanainamisha sauti zao kwa pamoja. Yabdaunahu jami'an wa yunhunahu jami'an, wanaanza kwa pamoja na kumaliza kwa pamoja. Hadha al'amalu la asla lahu fahuwa bid'a. Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah katika fatwa zake yeye naye anasema adau dhikri jama'atan, kutekeleza dhikri kumtaja Allah kwa pamoja, bid'a, ni uzushi. Limadha? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa sahabatahu al-kiram lam yakunu yaf'aluna dhalik. Mtume sallallahu na masahaba wake hawakuwa wakifanya hivyo, hawakuwa wakifanya hivyo. Idhan ala kullin yadhkuru Allah, kila mmoja amtaje Allah ala nafsihi, lakinnahum yarfa'una yajharun, wainue sauti zao, lakini kila mmoja amtaje Allah kipeke yake. Sheikh Uthaymeen rahimahullah. Sheikh Muqbil al-Wadi'i rahimahullah ta'ala yeye anasema at-takbiru al-jama'i fi al-Eid wa thalathati ayamin min ayami at-tashriq bid'ah. Takbira za pamoja za swala ya Eid na siku za tashriki tatu ni uzushi. Hakadha kibaru ulama. Ukija kwa Sheikh Al-Albani ni hivyo hivyo, Sheikh Al-Fauzan ni hivyo hivyo, wote wanasema ni uzushi. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuacheni uzushi huo. Uzushi huu umeenea. Uzushi huu umeenea takriban dunia nzima, wanasema kwa pamoja na wanaimba imba. Hadha ma anzala Allahu biha min sultan. Tuacheni mazoea ya miaka 20 iliyopita, tuyawache ndugu zangu Waislamu, turudi katika sunna, turudi katika salaf. Wamefanya vipi salaf? Wa ala rasihim nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadha manhajuna, hii ndiyo manhaji yetu na ndiyo manhaji ya kila Muislamu. Anatakiwa afuate salafu saleh, wamefanya vipi ibada, wameitekeleza vipi. Hii ndi manhaji ya kila Muislamu, anatakiwa aende hivyo ndugu zangu Waislamu. Na maimamu wa misikiti wanatakiwa wasisike maiki siku zile za takbirati. Wanaposhika maiki wakianza, watu wanafuata sauti zao. Kwa hiyo waache maiki kama saa za kawaida, maiki iko chini, kila mtu anaita dhikri yake. Kwa hiyo maimamu wa misikiti wasishike maiki wakainua sauti zao kwa mikrofoni kwa ajili ya takbira zile zaidi, wawache. Ndugu zangu Waislamu, turudini katika sunna an-nabawiyya sahiha, turudini katika sunna za mtume zilizo sahihi. Tuacheni mazoea ya miaka 20, miaka 50, miaka 100 iliyopita.
نسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك.